Kwingineko, waziri wa elimu Julius Ogamba Migos amewaonya wanasiasa dhidi ya kutumia lugha ya ukabila katika kampeni zao, akisema hali hiyo inaendelea kuwaathiri wanafunzi. Akizungumza katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, wakati wa kumweka Profesa Kivutha Kibwana rasmi kuwa chansela wa chuo kikuu cha International Leadership, Ogamba aliwataka viongozi kutenga siasa na elimu.
Waziri wa elimu Julius Ogamba amelaani kuongezeka kwa lugha ya ukabila nchini, akionya kuwa hali hiyo sasa inaathiri wanafunzi. Akizungumza wakati wa kumweka Profesa Kivutha Kibwana rasmi kuwa chansela mpya wa International Leadership University huko Kitengela, kaunti ya Kajiado, Ogamba amewataka wanasiasa kutoingilia masuala ya elimu na kuwa makini katika kauli zao za hadharani, hasa kuhusu masuala yanayohusu wanafunzi.
We are being told every other day by leaders to hate each other, to hate our country, to hate the next person. We don't see anything good in a person who perhaps does not come from your community. That is not what you taught us. That is not what this country is about.
Kulingana na Ogamba, mitazamo ya kisiasa inayoenezwa na Gachagua pamoja na washirika wake ikiwemo kampeni ya Don't Touch the Mountain inaendelea kuathiri wanafunzi.
The bishop indicated that he is spread out. He has people in Baringo, he has people in Ukambani, he speaks Kisii, he does all these things. Most of us are in that category. So when you tell us, don't touch this or the other, you shock us because already we have touched.
Viongozi waliokuwepo katika mkutano huo akiwemo viongozi wa kidini wameunga mkono Ogamba, wakiwataka wanasiasa kuacha kutumia kauli za ukabila katika mikutano ya hadhara. Sema kauli kama hizo zinaweza kuchochea migawanyiko.
If there is something that you can say and it can be of some influence, then it is influence to the total society, not to target a section and then say that I can only talk to so and so on.
Kenya needs love. There are multi-ethnic society. Tukubali mapema. We are also in this country. Ladies and gentlemen, you are here and I'm also here. And I don't come from your county. And you don't come from my county. And there's no place I'm going. And there's no place you are going. Situache kupendana mapema jameni.
Wananchi wanataka wanasiasa kuweka maslahi ya wananchi mbele na kuepuka kauli zinazochochea migawanyiko ya kikabila. Wanataka viongozi kukuza umoja na amani huku nchi ikielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Yvonne Shirisha, Runinga ya